Ya kuishi. Yani nafikiri baada ya kipindi fulani waga unashauriwa unazibadilisha. Yeah. Ukirun for the long time unakuta kwamba maji ambayo kimsingi yanakuwa yanatoka hapa ili ifikie ile water nani requirement ya crop, unakuta ina nani, haiwezi tena kuipa maji mmea kile kiasi ambacho mmea unahitaji.
Mimi ninachofikiri ni hivi kwamba kile ambacho tunaweza kureuse kiwe reusable.
Yeah. Yes.
Sijui tumeelewana. Na mimi nitawaombeni watu wa irrigation, mkija kufanya assessment hapa, mfanye assessment kwa maana ya kwamba unajifanyia assessment mradi wako, sio wa serikali au wa wanaushirika. Umeelewa? Lakini yani mfano ingekuwa ni shambani kwako nyumbani, kwamba hii pipe je, naweza kuireuse or not?
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Ili kupunguza cost za kurevive ile shamba.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Nimesikiliza taarifa zote, hakuna sehemu watu mna acknowledge juu ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha yaliyofanyika hapa. Mi najua wale watu wa kata walitoa 150 million, milioni 150 kwa ajili ya kurevive hili shamba, si ndio?
Mm. Mm.
Ile hela ilivyotumika nyinyi mnajua. Hey, tuambiane tu ukweli. Wale ni wanunuzi, wamesema fufueni shamba, tunawapeni milioni 150, wamewapeni viongozi. Sawa? Kwa hiyo la kwanza lazima tu admit tulioua hili shamba ni sisi wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ripoti ziko na uchunguzi ulishafanyika wa awali na taarifa zipo. Mimi nataka watu wote waliohusika kwenye misuse ya milioni 150 iliyotolewa na kampuni ya inaitwa
Alko vipi?
yes, Alco Vintage, milioni 150 kwanza iwe recovered hiyo hela, msiwapeleke mahakamani, kwa sababu mahakamani mtaanza kusumbuana kesi. TAKUKURU si yupo hapa eh?
Mm. Ndiyo.
Yes, TAKUKURU wachukue ile route yao ya recovery. Hilo la kwanza. La pili, ndani ya mwezi huu mmoja, kila mwanachama aliyegaiwa shamba hapa aje asafishe shamba lake. Na Mheshimiwa DC, mrajisi wa vyama vya ushirika uko hapa, hata kama ni kiongozi mkubwa namna gani, aje asafishe shamba lake liwe safi. Akishindwa anyang'anywe. Mrajisi, tumia room yako, tumia sheria, tumia utaratibu wako, aondolewe, hafai kuwa mwanaushirika. Na haya ni maagizo yangu, sawa jamani? Ni nini maagizo yangu?
Maagizo.
Kwa hiyo nyinyi wakulima ambao mmepewa haya mashamba, kila mmoja akasafishe yawe meupe masafi, sawa? Hilo ni jambo la ngapi? Na baada ya mwezi mmoja, bahati nzuri au mbaya, Rais Magufuli katuhamishia wote wapi? Kwa hiyo mimi baada ya mwezi mmoja nitaibuka hapa, mnanielewa? Lakini
Sawa kabisa.
kila mtu asafishe shamba lake. La tatu, tumeangalia source of water ni nini? Kisima. Bwawa letu linahitaji lita milioni 22, si ndio jamani? Ambayo tuna 21 ambayo tunaimwagilia ndani ya wiki nadhani. Baada ya wiki tunatakiwa kurefill bwawa, si ndio? Na tumeona gharama za umeme kwenye visima tunatumia zaidi ya milioni 3, alafu milioni 2 tunatumia kwenye pump kwa ajili ya kusukuma maji kwenda wapi? Mashambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, ndugu yangu Athmani, na kuomba watu wangu wa Tume ya Umwagiliaji wako hapa, sawa, na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji yuko hapa. Nataka kesho ulete wataalamu wakague hivi visima, sawa, tutransform mfumo kutoka kwenye kutumia umeme wa kawaida twende kwenye mfumo wa nini? Wa sola, ili tuweze kupunguza nini? Gharama. Kaa tu tunaongea, tumekaa relaxed, sawa jamani? Tutarekebisha mfumo huo. Mimi nitatoa wataalam kutoka Wizara ya Kilimo, sawa mkurugenzi? Mimi nakuomba wewe utafute fedha kwa ajili ya kununua hizo solar panel na pump.
Na zinunuliwe katika mfumo wa force account, sio mfumo ule wa kuleta BOQ kama huu ni mradi wa serikali. Yaani unaassume kwamba huu ni mradi wangu. Sijui tumeelewana? Gharama zake ziandikwe pembeni. Lazima zirudi. Mnanielewa wakulima? Lazima zifanye nini? Tutatengeneza utaratibu wa namna gani ya kurudisha hizi investment. Sawa jamani? La nne, mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, leta wataalamu wako hapa, wakija kukagua visima, deploy a strong team hapa, ifanye kazi na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Sawa? Na mkurugenzi, ondoa, unao watu wako wa umwagiliaji wa halmashauri huko, wahamie hapa. Sawa? Na washirikiane na watu wa Tume ya Umwagiliaji kufanya assessment ya mfumo wote huu wa umwagiliaji. Wakati huo wakulima wanaendelea kusafisha mashamba na sisi tunafanya kazi ya kufanya assessment ya mfumo ili tuweze kurevive mfumo huu wote wa nini? Wa umwagiliaji. Pale ambapo kunahitaji replacement ya spare parts. Sawa? Tutakaa na mtu wa Tume ya Umwagiliaji, tutakaa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Kilimo, hizo gharama za replacement ya vifaa tuweze kuona ni kiasi gani, sawa? Tuweze kufanya hiyo replacement. Na we mkurugenzi unaweza ukaangalia from your own sources, tukatumia, kwa sababu hizi hela zako zinarudi, hampewi bure. Mnanielewa wakulima? Jamani, naomba haya mambo yaandikwe kwamba watu wangu wa Tume ya Umwagiliaji wanahamia hapa, sawa, kwa gharama zao kuja kufanya hii kazi kwa gharama, sio mumpelekee invoice mkurugenzi au kuwapelekea chama cha ushirika wala nini. Tume muhamie hapa, sawa, kwa ajili ya kuangalia infrastructure yote, tuweze kupunguza gharama kama tunaweza kuingiza system ya solar kule kwenye visima, sawa, visima vikapampu maji kuleta wapi? Kwenye bwawa, halafu tukatumia mfumo wa umeme wa kawaida kutoa maji bwawani kupeleka wapi? Tuangalie namna gani tunaweza kufanya hybrid system ili tupunguzie gharama za uendeshaji, sawa. Lakini haya hili nalolisema, technical team ndio mna wajibu wa kuja kutushauri siku ya mwisho. Mheshimiwa Naibu Waziri, thinking ulionayo ya kumixi solar na electricity system labda haitoleta matokeo mazuri. Nyinyi mnataki, sio ninachokisema tu. Bahati mbaya serikalini akisema kiongozi hata kama ni la hovyo ndio mzee, tunapoteza muda. Tumeelewana jamani? Waambieni CRDB waje, nimewaona wale pale waje. Tumeelewana, lakini nataka muangalie huu mfumo pump system na mfumo wa pipe zilizoko mashambani namna gani zitafanya kazi.